Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Wito wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na serikali ya Burundi waanza kuzaa matunda. Kundi la kwanza la wakimbizi wa Burundi katika mwaka huu wa 2022 wapokelewa nyumbani kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, wengine wakiwa wameishi huko tangu miaka ya 1970.
Na furahia sana tangia 72 niko katika nchi ya Kongo.
Na basi mashinani hii leo, ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya dharura OCHA inazungumzia kuhusu Tigray, Ethiopia. Karibu. Ni Jumatatu ya tarehe 31 mwezi Januari mwaka 2022, siku ya mwisho wa mwezi, nami ni Assumpta Massoi kukaribisha tuwe sote mwanzo hadi mwisho, na kama ilivyo ada ya kila Jumatatu tunakuletea mada kwa kina, ambapo leo ni kutoka nchini Burundi, ambako wakimbizi huko walioishi kwa vipindi tofauti na hata miongo kadhaa ukimbizini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, kwa msaada wa shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR wameanza kurejea nyumbani nchini Burundi. Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi. Msomaji wetu hii leo ni Arnold Kayanda.
Habari kwa ufupi. Shirika la Umoja wa Mataifa la kupambana na UKIMWI UNAIDS limeeleza kuwa maambukizi mengi mapya 150,000 ya virusi vya ukimwi VVU miongoni mwa watoto katika mwaka 2020 yangeweza kuzuiwa. UNAIDS inasema maambukizi ya watoto 65,000 yalitokea mwaka 2020 kwa sababu wanawake ambao tayari wanaishi na virusi vya ukimwi hawakutambuliwa wakati wa ujauzito na hawakuanza matibabu. Zaidi ya maambukizi 35,000 ya ziada ya watoto yalitokea kwa sababu wanawake walipata VVU wakati wa ujauzito au kunyonyesha, ambayo ilisababisha kuongezeka kwa kiwango cha virusi vyao na hatari kubwa ya maambukizi. Ikiwa hapo kesho Jumanne Februari mosi ni maadhimisho ya mwaka mmoja tangu jeshi la Myanmar kupindua serikali ya kiraia iliyochaguliwa kwa njia ya kidemokrasia na kuwaweka kizuizini kiholela viongozi wa serikali akiwemo mshauri wa serikali Aung San Suu Kyi na Rais Win Myint. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema anasimama katika mshikamano na watu wa Myanmar na matarajio yao ya kidemokrasia kwa jamii jumuishi na ulinzi wa jamii zote ikiwa ni pamoja na Rohingya. Wakati huo huo, shirika la kazi la Umoja wa Mataifa ILO limesema mwaka mmoja huo baada ya jeshi kutoa mamlaka ya kijeshi nchini humo Myanmar, hali ya ajira bado ni tete. Saa za kazi zinakadiriwa kupungua kwa asilimia 18 mwaka 2021 ikilinganishwa na mwaka 2020. Ajira milioni 1.6 zilipotea mwaka 2021 kutokana na mapinduzi hayo ya kijeshi yaliyoongeza machungu katika madhara ya janga la COVID-19. Wakulima wa vijijini waliathirika sana na migogoro ya silaha, ghasia na ukosefu wa usalama. Sekta ya ujenzi, utalii na mavazi pia vilikuwa miongoni mwa sekta zilizoathirika zaidi mwaka 2021, huku upotevu wa ajira wa mwaka hadi mwaka ukifikia wastani wa asilimia 31, asilimia 27 na asilimia 30 mtawalia. Na mfuko wa ELS wa kufadhili wanawake walioko kwenye operesheni za ulinzi wa amani AIF hii leo umetangaza mchango wa dola 357,000 kwa ajili ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Lebanon, UNIFIL. Taarifa ya mfuko huo iliyotolewa leo jijini NewYork, Marekani imesema UNIFIL inakuwa operesheni ya kwanza ya ulinzi wa amani kupokea fedha hizo ambazo zitatumika kuweka mazingira wezeshi na jumuishi kwa ajili ya walinda amani wanawake. Mathalan, fedha hizo zitawezesha UNIFIL kujenga mazingira bora ya malazi yanayojali jinsia pamoja na kazi kwa ajili ya wanawake walinda amani kutoka Ghana ambao wanahudumu kwenye ujumbe huo. Hali kadhalika, fedha hizo zitawezesha UNIFIL kufikia usawa wa kijinsia katika uongozi. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Arnold Kayanda kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye basi ni mashinani, na leo tunakwenda Geneva, Uswisi, kwa msemaji wa ofisi ya Umoja Mataifa ya kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA, akizungumzia huduma inavyoendelea nchini Ethiopia. Salia papo hapo.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Naam, ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, hali kadhalika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, video na makala. Na mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na sasa basi umewadia wasaa wetu wa habari yetu kwa kina. Na kama nilivyokudokeza hapo awali, tunamulika kurejea nyumbani kwa wakimbizi wa Burundi waliokuwa wakiishi ukimbizini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Na kama unavyofahamu, mkataba wa kimataifa wa wakimbizi Global Compact on Refugees ulipitishwa tarehe 17 mwezi Desemba mwaka 2018 na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa baada ya miaka miwili ya mijadala ya kina baina ya UNHCR, nchi wanachama, mashirika ya kimataifa, wakimbizi, mashirika ya kiraia, sekta binafsi na wataalamu. Mkataba huo una maeneo makuu manne, nayo ni mosi, kupunguza shinikizo kwa kusaidia nchi zinazohifadhi wakimbizi; pili, kuwezesha wakimbizi kujitegemea kule waliko; tatu, kusaka mbinu za kuhamishia wakimbizi nchi ya tatu; na nne ni kusaidia mazingira ya nyumbani kwao ili waweze kurejea kwa hiari. Na hili la nne ndio limefanyika kwa wakimbizi wa Burundi waliokuweko DRC, kama anavyosimulia Edije Emuresenge ambaye ni mwandishi wa habari kutoka washirika wetu Mashariki TV ya Bujumbura, Burundi. Kwako Edije.
Raia 272 kutoka familia 78 wa Burundi waliorejea walikaribishwa nchini Burundi kutoka kambi ya wakimbizi ya Lusenda katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Upande mkubwa wao walikimbia migogoro ya mwaka 2015, lakini pia kuna ambao walikuwa na zaidi ya miaka 50 ukimbizini huko DRC.
Ninafurahia sana kwa kufika hapa katika nchi ya Burundi. Nafurahia sana tangia 72 niko katika nchi ya Kongo.
Walipokelewa kwenye kituo maalum cha Kianga ambapo wanapimwa kwanza COVID-19 na kupokea misaada ya chakula na pesa zitakavyowasaidia kwa kiwango cha miezi mitatu. Na baada ya masaa 48 waliorejea wanapeleka wilayani kwao ili waweze kurejea kwao kirahisi. Kwa mujibu wao, sababu kubwa ya kuamua kurudi nchini Burundi ni wito mzuri ambao Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye aliouzindua kwao kurejea nchini.
Tuliona wakubwa wa Burundi walikuya tutembelea, wakatulomba, tukaitika kukuwa tunaweza rudia.
Njo tukasikia mzee wetu wako Burundi anatuitisha eti tukue nyumbani. Ndio na sisi tukaona sasa tujikuye tu nyumbani tuangalie kama tunaweza pumuzika, ila akitupokea tunakuya. Ndio maana sasa tumeamua kukuya kunyumba, wametupokea mzuri, tumeshaviona.
Tulifurahi sana, balifika mkambi ya Lusenda Kongole, tukawaona, wakatuambia mutoke hapa mubukimbizi murudie kwenu Burundi kuko amani, na tukafuraha sana kwa sababu tunajifurahia sana sisi peke, kwa sababu tulisikia hiyo neno nzuri rais wetu alituma watumishi wake.
Na wanasema walikuwa wakitaka kwa muda mrefu kurejea nchini.
Tulikuwa tunapanga sana kurudi mwinchi yetu, wakatukatalia wakasema acha bakia sasa.
Wamingi wetu wanahitaji kurudia Burundi, lakini apate gisi haina ya kuweza kufika kwao.
Jean Cyriaque Graroy, msimamizi wa ulinzi wa UNHCR katika wilaya ya Baraka ya jimbo la Sud Kivu, anasema kuwa sababu ya kusita kuwarejesha makwao ni ukosefu wa usalama barabarani mwa DRC, na anasimulia pia kuwa wito mkuu wa UNHCR ni kuhakikisha usalama wa wakimbizi. Mkurugenzi mkuu anayehusika na urejeshwaji wa wakimbizi na kurudishwa kwao Burundi, Nestor Bimenyimana, anatoa wito kwa Warundi wengine ambao bado wako kwenye kambi kama hakuna haja ya kukataa kurejea Burundi, kwani kuna usalama kamili na kwamba serikali iko tayari kuwapokea na kuwaunganisha tena nchini Burundi kwenye nyumba zao bila kujali idadi yao.
Kw'izina rya leta y'Uburundi.
Kwa niaba ya serikali ya Burundi, tunazindua ombi la kuchukua hatua ya kurudisha wote nchini mwaka huu 2022. Serikali iko tayari kuwakaribisha. Katika malengo yetu, tutawapokea Warundi zaidi, tutawapokea Warundi zaidi ya 7,000 mwaka huu, lakini hata kama wakiamua kuja wengi zaidi, tumejiandaa kwa hali na mali kuwapokea kwa sababu serikali iko tayari na kwa wale ambao wamebaki nchini, tunaomba muonyeshe Moyo wa ukarimu na undugu kwa wanaorejea.
Bugwaneza atawarya wangura.
Msafara huu ni wa kwanza kufika Burundi mwaka 2022 na kwamba Burundi imekubaliana na DRC kuwarejesha nyumbani wanaohitaji kila wiki hadi isiwe na wakimbizi wa Burundi tena.
Shukran sana Edwige Mresenge kwa makala hiyo na kwa Warundi waliorejea nyumbani, kila laheri katika maisha mapya. Na sasa ni mashinani. Jens Laerke, msemaji wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA, anaeleza hali inavyoendelea jimboni Tigray kaskazini mwa Ethiopia ambako kuna mapigano.
In Tigray, the United Nations and our NGO partners have been forced to scale back operations because of the severe shortages of supplies, fuel, and cash.
Huko Tigray, Umoja wa Mataifa na washirika wetu wa asasi za kiraia wamelazimika kupunguza shughuli zao kwa sababu ya uhaba mkubwa wa vifaa, mafuta na pesa taslimu.
Organizations have warned that operations could cease completely by the end of February.
Mashirika yameonya kuwa operesheni zinaweza kusimama kabisa mwishoni mwa mwezi Februari. Vyakula vyenye virutubisho kwa ajili ya kuongeza lishe ya ziada na matibabu ya utapiamlo uliokithiri hakuna kabisa.
Nutrition supplies for supplementary feeding and treatment of severe already run out.
Shukran sana Jens Laerke kwa ufafanuzi huo. Nami kufikia hapo basi sina la ziada hadi kesho, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN na huko Twitter rambaza HabarizaUN. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha HabarizaUN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.